In my eyes today, and I knew there's something different. I saw you in a brand new way, like the clouds had somehow lifted. Yeah, da, da, da. And if yesterday I hurt my
Nimeboeka, rafiki yangu anakuja ananiambia tufike na hapa na kunywa tunakunywa chang'aa. Kama ningekuwa busy singekunywa chang'aa.
Sinunulie saa hii uona nikikunywa.
Kazi yangu ni ya umaraya, kwanza huku Kiandutu sana sana.
Tunakaa hapa tukiwa kama squatter sisi.
15 na shida ni ya nini? Ukaona tafadhali tu kunywa hiyo 10 ingine, ukaweka tu shilingi 5, ukaenda ukanunua kandasi.
Almost the entire community at large, they live at the level below poverty.
According to the 2009 population census, Kiambu County has an estimated population of 1.6 million people. Back in the year 2006, the government stated that 25% of the population in Kiambu lives below the poverty line. This has reduced some of the residents to desperate individuals who can only be alcoholics with no hope even to spare for the children. It is on this aspect that we visited Kiandutu slum in Kiambu County. The slum that sits on a 100-acre piece of land has a cosmopolitan population of 30,000 people, with majority being residents for more than 20 years.
Kiandutu ilikuwa shamba ya wazungu ya makonge. By the years 1967 Kiandutu ikawa sasa wazungu wameenda, imechukuliwa na Kianjau Farmers Cooperative Society.
For security purposes, our first stop is at the local administration office.
Population ya Kiandutu, we are overtaking now over 30,000 households. Na economically vile tunaishi iko shida ya mapato. Wengi wale wanakaa Kiandutu ni wale watu wanakuanga na hii petty jobs. Watu wengi ni wale jobless, watu ya jua kali. Na
Sana sana wamama wengi wanaenda kufua manguo town na wengine wanaenda kwa soko kutafuta kitu. Sasa hata kama ni mboga tu anauza, wengine wanauza pombe, lakini wengi ni wale wanaenda town kufua manguo, na saa zingine wanaenda wanakosa, wanarudi. Sasa mtu akipata kibarua, ile tu kibarua atapata ndio inamsaidia na ndio anapea watoto chakula na kulipa nyumba.
Kiandutu hasa vile tunakaa kama wakulima, kama ni chakula kama hii tunachukua tunalima, tukishapata chakula tunasema kwa Mungu ni asante, sababu tumepata kitu cha kukula.
Despite it being an early morning, some are already in a staggering mood.
Umekunywa chang'aa miaka ngapi?
Mimi from 97. Yeah.
Umejaribu kuacha ama?
Mimi ninaacha, lakini rafiki yangu sasa saa ile nimeboeka, anakuja ananiambia tufike na hapa. Tukifika na hapa tu ananiambia pewa kikombe. Anapewa kikombe, akipewa kikombe ananiambia hata wewe kunywa kikombe. Sababu nimekunywa sababu hiyo pesa hawezi regesha kwangu. Ataiacha kwa hiyo mama. Kwa hivyo lazima niitumie.
Sijui kama familia uko nayo ama watoto.
Familia nilikuwa ni yao, lakini tukaachana sababu ya ujira. Unajua ukikosa ujira hata familia huwezi kaa nayo.
Mimi naitwa Kimani.
Kimani. Kimani, unaishi wapi?
Naishi hapa tu. Ile nyumba.
Unafanya nini Kimani?
Kimani ni kushukura. Shukura ni kijana. Na shukura mzee si baadhi.
Ukishachukua ngunia unapata pesa aje?
Sasa nikichukua plastiki napata shilingi 5 na 10.
Hiyo shilingi 5 na 10 unafanya nini nayo after ushapata?
Nanunua chakula. Nakula. Chang'aa no nginya nganyua.
Kwa nini unakunywa chang'aa?
Ni stress. Wache akili.
Na ukishakunywa hiyo inamaliza stress?
Sinunulie saa hii uone nikikunywa.
With the mud houses closely packed, within every 100-meter stretch, you will find a Chang'aa den. We meet with one of the prominent business persons of Chang'aa, and she tells of her business that she has proudly operated for the last 5 years.
Kwa nini we mwenyewe ukaamua kwamba kufanya hii kazi ama kuna kazi ingine ulikuwa unafanya ukaacha?
Na sikuwa nikifanya kazi juu ya tabu, lakini mbeleni nilikuwa nikipika waru, viazi, chips. Nikamaliza hiyo pesa ikaisha namna hiyo. Na ile kitu ilituma niuze pombe ni tabu, juu niko na watoto kwa nyumba, niko na watoto wanane na hawa watoto wako kwa shule, watu wawili wako sekondari. Mimi nikaona shida mpaka nikaachia hiyo kazi ya pombe, juu nikipata kazi mzuri siwezi kukimbiana na askari. Mimi naitwa Hana Wanjiku. Mimi nakunywaga juu nikienda huko kushukura napata kitu kidogo. Saa zingine tunachukua hii tumachupa, ukienda kupima kilo hapo pengine ni shilingi 25. Sasa hiyo shilingi 25 unakuja unashindwa, hii ni ya kukomboa nyumba, hii ni ya kufanya nini? Hata kukula unashindwa ni ya nini? Ukaona tafadhali ukuje ukunywe 10, ukachukua 10 ukakunywa shilingi 15 unashindwa ni ya nini? Ukaona tafadhali tu ukunywe hiyo 10 ingine, ukaweka tu shilingi 5, ukaenda ukanunua kandasi ukakula, ukaenda ukaomba mama kama huyo ananisaidiaga na kulala kwake. Sasa nakuja namwambia mimi sina pahali ya kwenda, ananiambia nilale kwa sababu hata nyumba siwezi nikajikombolea.
The residents of Kiandutu allege the desperate emotions to lack of employment despite the slum being adjacent to the industrialized Thika town.
Kunywa pombe kwa wakijana hapa ni kwa ajili ya kukosa kazi wengine, lakini wengine ni kukaa hivi lagalaga, lakini zaidi sana wengine wanakunywa ili sababu ati wanasema inawapunguzia akili, ili ndio ati wakaweza kupata usingizi, lakini hiyo sio suluhisho.
Kazi yangu ni ya umaraya. Kwanza huku Kiandutu sana sana. Sana sana chang'aa, acha nikwambie, ukienda kunywa chang'aa sio ati lazima upate ati unaenda kutafuta mwanaume. Upatie labda 50 ama 100 ndio upate hizo pesa za kulisha mtoto. Na nyumba huku ni 300. By the way sio pesa mingi.
Ile mapato tunapata ya kimfuko ni mapato kidogo, sababu ukienda kwa mtu kibiashara kwenda kama ni kazi anakulipa 150. 150 ukifanya hesabu ya kinyumba, hata nyumba inalipishwa 400. Sasa unakaa 400, si unakaa na shida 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 tu, unakusanya kusanya kidogo kidogo. Sasa sisi tunakunywa chang'aa sababu ya mashida, sio kitu kingine, kukosa kibarua ya kikazi. Kama tungepata kibarua ya kikazi, si tungefurahia sana. Tukikosa sasa kibarua ya kikazi ndio inafanya hata tukunywe chang'aa. Tena ukumbuke empty mind ndio devil workshop, na devil workshop inafanya sababu nakaa bure hivi. Sasa ninaona nimeboeka, rafiki yangu anakuja ananiambia tufike na hapa.
Kabisa ukiangalia Kiandutu hakuna kazi ingine ambayo unaweza fanya ile.
Hapa Kiandutu, oi, hapa Kiandutu isipokuwa hakuna, yani uwe na mtu tu na kusaidia hapa, kuko shida yenyewe, kuko na mashida.
Umejaribu kutafuta kazi Kiandutu?
Sasa kile nafanyaga nakuja kulimama kama huu, saa zingine ako akaniambia Wanjiku, hapa niko na shilingi 70 ama 50 nifulie nguo. Saa hiyo siku hiyo nasikia mzuri, nakula mzuri, nakunywa, kwa sababu nikikataa kukunywa ma stress tena, nikamaliza tena siku 3 bila kazi, hiyo 70 imeisha.
One of the solutions to end unemployment is education, and we visited one of the public schools in the slums where the situation is no different.
About Kiandutu, especially when now we talk about alcohol, I'll actually not go directly to talk about the issue of alcohol, but I first of all address the issue of poverty level in this particular slum. The parents here and almost the entire community at large, they live at the level below poverty. Other people maybe go make maybe working for people washing their clothes, maybe chopping firewood, and actually even chopping firewood has become something that actually have endangered the environment. So actually the environmentalists who are around, they're actually not encouraging people to chop firewood. So by the end of the day, you'll find maybe most of the parents here are forced maybe to go back maybe to try to sell the illicit brew as alcohol.
My name's Mary Njeri Mweke. I am a pupil in Kenza. I was a pupil in Kianjau Primary School last year. I did my KCPE and scored 301 marks.
How are you able to attain 301 marks? Masomo ilikuwaje?
We were revising many books that we were provided by the school.
Okay, then back at home, were you able to learn and how is the home environment?
In the home, there are many drunk people, so you can't proceed with your education very well because they always shout and disturb you when you are learning. They are affected because when their parents take beer, they don't their parents don't provide them with food and all basic needs, so they just loiter around looking for food, going in towns to search in the nini dustbins to get nini food.
Kaa vyenye watu wanakuja shule wanapata sufuria zimeibiwa hivo, wazazi wanasema watoto wanakula tu shule, no lakini hawana kitu wanaweza, watoto wanaweza wakaenda nyumbani awapee. Saa hivo mtoto anashinda kaa ako na njaa, haezi akasoma, hata haingizi masomo, akiulizwa tu kitu na teacher, anafikiria tu venye hakukula.
Actually, the dropout rate actually sometimes is one thing, because even we've been campaigning together with some village elders, even to go back to the streets to get the children who have dropped out of school because of actually their parents having actually been engaged in taking alcohol. So academically, it is affecting the school and the environment at large.
For even the few bright pupils who have qualified to proceed to secondary school, some parents are more of a hindrance to the bright future that lays ahead of such.
My name is Samuel Itirumenja. I was in Kianjau Primary School. And last year but when I did my last exam, but I failed. But my parents had no money to take me to school. Yeah.
So that was last year but one.
Yeah.
That is 2011.
Yeah.
What about 2012? Did you go back to school?
Yes.
Which school?
Kianjau Primary School.
Kianjau Primary School.
Yes.
And were you able to attain what you wanted?
Eh?
Were you able to attain what you wanted?
Yes.
How many marks?
281.
281.
Yes.
Maybe what are you going through right now? Is it that you don't have, your parents are not able to pay, or what is it?
Wazazi wangu walihepa na hata watu wetu wote hawataki kuniona pahali. Wanaona ni kama itawaletea shida. Lakini mi nilikuwa nataka tu niende shule. Juu mtu bila kusoma hawezi akaenda pahali.
Kwa nini wazazi walipotea?
Waliuza nyumba. Sasa wakati waliuza nyumba nikamwambia, na walihepa ilikuwa ni tarehe 27 Disemba. Sasa wakati walijua ati mtihani ati karibu kutokea, wakahepa.
Okay, na sasa unaishi na nani?
Sasa ni mama mwingine amenichukua ananipatia chakula Na pahali ambapo naweza nikalala.
Kuna watu wenyu ambao wako karibu? Nao wanasemaje?
Wao wanasema ati wakiniona wanasema ati nitaletea mzigo.
Na wandogo ndio unaona wanaanza tu kunywa pombe. Sasa unaona tu mtu anaenda anazaa mtoto. Wengine unaona mtu anatupa mtoto kama Tuesday tuliletewa mtoto mwingine wa mwezi mmoja alikuwa ametupwa huko Kejau, na tukapeleka huko station, tukaambia tumpeleke medical. Sasa hiyo ni mtoto, unaona mtoto wa mwezi moja alikuwa ananyonya matiti alafu mama yake akamtupa. Sasa ukaona ni shida juu unaona mtu anakunywa ajui mtoto atakula nini. Na wengine hata wakiolewa ajui wanaenda maana ya kuolewa ni nini.
A research carried out in Kiambu County by Youth Agenda has shown that unless Vision 2030 plan incorporates alcohol and other drugs rehabilitation, Vision 2030 may remain to be a dream to many of Kiandutu residents.
Okay, as Youth Agenda, we conducted a research and we were able to come up with a memorandum of young people in Kiambu County, what they want to see in Kiambu County. And the issue of drug abuse come as one of the issues they want to be addressed. Since in Kiambu County we don't have a rehabilitation center, and it's only in Mathari Hospital countrywide that we have a rehabilitation center, and it's becoming an issue that the government should try to address, and especially NACADA, since even the government is not serious taking the recommendation of NACADA by declaring drug abuse a national disaster. And since the principal beneficiaries of the realization of the Vision 2030 are going to be the youth who are aged between 18 to 35. So what we are doing, we are trying to create awareness among young people about what is the Vision 2030, what is expected of them, and currently the issue of drug abuse is very common in Kiambu County, and the biggest threat to the realization of the Vision 2030 is youth unemployment and drug abuse. And currently, drug abuse is killing more than HIV. Sure, yeah.
Hebu nieleze tafadhali, uko na miaka ngapi?
Niko na miaka, mimi ni wa 1965.
1965. Uko na watoto? Ama bwana?
Tuseme niko nao, bwana sina.
Na bwana? Watoto wako wapi?
Na wapelekea wanakaaga tu na watu wananisaidiaga tu.
Wanafanya nini hasa hawa watoto?
Wanasomaga kusaidiwa na watu
Watu wa gani hasa wanawasaidia?
kama wasista yangu. Sasa unaona nawasubuaga tu na siwezi nikajionea kitu ya kuwapelekea.
Mi sijaoleka na sitawahi olewa. Nimekataa juu nimezoea hiyo kazi ya kutega.
Numerous efforts towards improving the lives of those living a deplorable state still continues to meet challenges, ranging from the provincial administration to non-governmental organizations in Kiandutu.
Mambo ya vijana. Vijana iko project mingi ambaye ikikuja Kiandutu inakuwa diverted, sijui inaelekea wapi. Kama Moonbeam training program ambaye vijana waliendelea siku kadhaa, siku kidogo ikaishia, na and some other youth projects. Na ya wakina mama bado kama ingine ilikuwa imekuja some years back inaitwa garbage collection or waste matter management ya hapa, ikamaliza hiyo pesa ikaisha na mwezi moja. Tungependa hiyo program ya kuupgrade Kiandutu irudishwe, vijana wapate kazi, wakina mama wapate kazi, na kazi yote, na hata wazee pesa yao ya uzeeni wawe wanapata profitably, kwa sababu iko wengi sana hapa Kiandutu wana complain ya kwamba hiyo pesa haiwafikii.
I think if we can have good leaders, we can be able to fight this Drug abuse thing. Because the problem with this country is leadership. Tukipata good leaders, we can be able to move. They are known. Those who are selling drug are known. And it's very amazing that ni wale tu wananunua. Wauzaji huwa hawashikwi.
Unaendeleshaga biashara yako aje, kwa vile tunajua kwamba serikali saa zingine hawataki mambo ya chang'aa, wewe mwenyewe uendeleze?
Ni kutoroka tunatoroka, hata sio mimi nauzanga, kunauza watu wengine kijiji hii, lakini ukiona unashikwa, unakuja, unakaa, unafungwa huku, unarudi, unakuja kuuza juu ya tabu tu. Kama sio tabu, huwezi kuacha watoto wako na tabu uende kufungwa.
Sasa sijui kama kuna kazi ingine wewe mwenyewe ungependa kufanya isipokuwa kuuza.
Hata naambiaga Mungu nikipata kazi ingine hata kidogo ya chakula mimi nawaza.
Unge.
Juu ukisikia saa hii kuna polisi pande hii unatoroka mpaka waende, na mkikutana unashikwa, unaenda unapelekwa.
Kiandutu, naweza nikapenda sana nimtoe. Siwezi nika hata akuwa mamangu huwa anakunywa pombe, siwezi nikaacha shule kwa ajili ya hiyo.
Wenye kunao wenye wamefanya mtihani hapa kama mimi, lakini wanataka kuendelea na masomo. Hii kijiji iko na mashida mengi sana. Juu hata mimi nilikuja huku, nilikuwa wazazi wangu wakikuja huku walikuwa wanakuja juu walisikia ati huku ati kukaa ati ni rahisi. Juu hata vitu ni kama tu za bure. Mi ningeomba tu msaidie waliolemewa. Kama mimi na kama naweza nikapata mtu anaweza akanipeleka shule, naweza nikashukuru.
Many heroes and heroines have been born and bred in Kiandutu slum, a clear indication that individuals can overcome the society challenges.
Yeah, I went through the same experience they are going today. And I was driven by liking to see change in this society. I want to see change. And the solution to all this drug abuse and youth unemployment is the leadership of this country. I think leadership is about passion. Passion. You have to have passion so that you can be able to sacrifice what you have for the sake of the community. The problem with this country is leadership. We don't have leaders. And recently, the US ambassador registered about drug tycoon in this country. Yet nothing was, we were not able to see a strict punishment being given to them.
Actually, the way forward out also, you see that actually, like now we are approaching the campaign, we are approaching the election here. Actually, we will be electing the governor, the senators, and the MPs alike, and the county reps. I would say that actually they should come back to the grassroots. Come and see the actual problem these parents are facing, and actually to try and create job opportunities for these parents, because I know the parents around here are hardworking. Given opportunity to work, they can work.
Very few political leaders or even icons return to the slum and tell of how they were able to overcome the challenges of Kiandutu. As Youth Agenda continue agitating for the inclusion of alcohol and drug among other substances abuse into the Vision 2030 plan, more measures are crucial towards empowering Kiandutu residents. Until next week, same time, same place. Have a lovely week ahead.
Open my